Ingine tena ya madem yenye nimenotice over the years, dem ana make decision na emotion, alafu ile design, so umeenda maybe umedinyana huko, saa anataka kufanya the same thing ndo ikuhurt.
So nikaa nafanya revenge.
Anafanya revenge sasa.
Revenge sex.
Sasa amekuja amedinyana na fala juu sasa anataka hiyo revenge, maybe hata morio wako tu amekuja saa amekutana na morio wake geuza juu sasa ati hii ni revenge.
Alafu ngoja, juu ni revenge lazima utajua.
Sasa wewe utajua kwanza. Sasa hivyo ndio anataka ujue alidinywa na msee, as in ndio ikuhurt. Hivyo ndo mademu work, mzee.
Bado inakuhatia wapi?
Am I lying? I'm not lying.
Ah, ngoja, ngoja, nataka kuona pros and cons ya both sides. Boy akidinya msupa, boy anapoteza nini?
Hakuna.
Ni njoti tu.
Njoti tu.
Na hata sasa hiyo njoti ndo anasikia fiti.
Kwanza umepiga CD yako uko on.
Sindio? Aya.
Ujapena mimba, ujapata anything, uko on.
Uko tu fiti.
Umerudi tu iko hivyo.
Venye tu ulienda. Aya, kuna hii part ya msupa akidishiwa, ye amepoteza nini?
Bwana, nini yake kwanza imeshuka ski value, ni as in hiyo power hata ulikuwa nayo we. Vitu mingi sana anapoteza, by the way.
Walai.
Mademu poteza vitu mingi, alafu masupa tu the same same wenye wanaenda kufanya hizo revenge ndo bado the same same nini, as in after amefanya hizo revenge anakuja bado ana regret.